Kuna hizi sifa tatu akiwa nazo mwanamke zinaashiria kwamba huyu mwanamke ana uke mpana ama uke wake ni mkubwa sana. Sifa ya kwanza ni kwamba ukiingiza vidole viwili au zaidi vinaingia bila kukwamakwama. Ikiona hali hii, basi hii inaashiria kwamba huyu mwanamke uke wake ni mpana. Lakini dalili ya pili ni kushindwa kabisa kufika kileleni, ingalia kwamba zamani alikuwa ni mtu ambaye anafika kileleni wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini hafla ilijitokeza hali ya kwamba hafiki kileleni wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Ukiona hali hii pia nayo inaashiria kwamba huyu mwanamke tayari ana uke mpana. Lakini dalili ya tatu ni kwamba akishiriki tendo hapati ile ladha ama hisia zile ambazo alikuwa akipata mwanzo. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba ana dalili hizi tatu, hizi zinaashiria kwamba tayari ameshakumbwa na changamoto ya uke mpana, na jambo pekee ambalo anatakiwa kufanya ni kufanya mazoezi ya Kegel exercise ambayo hii yatamsaidia kwenda kubana zile pelvic floor muscles zake na muscles za katika uke na kumsaidia kuweza kurudisha uke wake katika mazingira mazuri. Lakini pia ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasumbuliwa changamoto hii au unamjua mtu ambaye ana changamoto kama hii, basi unaweza kuwasiliana na mimi nikakupa mwongozo wa lishe na utaratibu ambao anaweza kutumia kwenda kubana uke wake na ukawa katika hali ya ukawaida. Usiache kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili nao waweze kujifunza. Karibu sana.